Wapi salamu ya Cleophas Malala? Wapi salamu ya Senator Khalwale? Na wapi salamu ya Rashid Mohamed? Wapi salamu ya Jackie Okanya? Haya basi, wamama, poleni sana. Khubere khubano mapema, lakini shingana mmanyire ifula ikwitsanga nikatukha. Khubere nende mikutano eminji. Ndenye khukula obuyangu buno kwa niaba ya bacheni banje bano okhubola, jameni, poleni sana, poleni sana. Hii makosa imefanyika tena haitafanyika siku nyingine. Emanyire abandu barurira ale, abandu barurira paka Eshiako khwitsano, lakini khulwa khukhabanga power mulaba mama shumawo shindu shitsanga khuburaisi tawe, paka mulwane mupwe nifula kho baadaye muulire bulayi ta. Esho shingana mmanyire bamama nende abana befu balano, omukutano kwinyanga ino nikwo mwami Cleophas nende Dr. Boni Khalwale. Ese shingana mmanyire ndakhaba ingusano mara khanji shina bwene nembanjile omukutano kwanje naletano khupa tsimbakha muburambi, lakini bamama shinenya khubasaba mulanga abana befu nimuchama shindetsano nembola khuchendalala mwabadilika nomba khulachendalala. Mulambe Cleophas Malala kama gavana. Hebu nione kura Cleophas Malala hapa. Mulambe Seneta Boni Khalwale kama seneta. Hebu nione kura na nduru ya Boni. Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu Cleophas, kwa vile mvua ni nyingi, mimi naomba uongeleshe hawa watu wangu, na hawa watu ni wangwana na wamenihakikishia ya kwamba watatembea na Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Munataka kusikia sauti ya gavana wetu? Karibu sana gavana.
Asante sana Rashid. Kwanza kabisa mimi naunga mkono ndugu yangu Rashid kwa kuomba msamaha kukuja kama tumechelewa, lakini sisi tunasema vijana, ngoja kwanza, mambo ya kofia ngoja. Sisi tunasema afadhali kuchelewa kuliko kukosa kukuja, si ndio? Na vile tumefika, tutasema pole kidogo, hata kaskari hamwezi kosa kwenda naye nyumbani. Ingusi oye! Nesie Cleophas Malala, seneta wenyu wa Kakamega County. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rashid, hawa watu wa Ingusi ni watu wangu sana. 2017 hawa watu walinipigia kura na wengi wao hawakuwa wamewahi niona hata sura yangu. Ukweli ama uongo? Sana sana hao wamama walikuwa wanaenda kwa polling station hapa, wanatafuta mtu wa sura mzuri, wanaweka tick. Sasa mimi nasema asante sana, asante kwa kusimama na mimi. Jambo la pili, sisi tumekuja hapa kwa mambo serious. Tumekuja kama timu ya Kenya Kwanza. Mnavyojua, sisi kama timu ya Kenya Kwanza tulikuwa tumeamua mara ya kwanza, Mheshimiwa Boni Khalwale alikuwa anawania kiti cha ugavana kwa chama cha UDA, na mimi nilikuwa nawania kiti cha ugavana kwa chama cha ANC. Lakini tukaona tukiendelea hivyo sisi wote wawili tutapoteza. Tukaamua kwamba Mheshimiwa Boni Khalwale atapeperusha bendera ya useneta na mimi Cleophas Malala nipeperushe bendera ya ugavana. Sasa mkiona hapa Boni Khalwale, mumeona hapa Cleophas Malala. Mkiona Malala, mumeona Khalwale. Na mimi nilichaguliwa kwa sababu niko na uzoefu wa kazi, kwa sababu mimi ni kiongozi ambaye naelewa shida za mtu wa chini. Nilianza uongozi wangu kutoka chini. Hiyo ni tatu inaashwa, tuko sawa kabisa. Nilianza uongozi wangu kutoka chini. Weka hii kitu chini kidogo watu waone. Nilianza uongozi wangu kutoka chini. Nilianza kama MCA, nikatoka kukua MCA nikawa deputy speaker, nikatoka kukua deputy speaker nikawa senator. Kule kwenye Senate mimi ndio deputy minority leader.
Yaani Orengo ndio mkubwa, alafu mimi niko na uzoefu wa kazi, ninaelewa shida za mtu wa chini. Mheshimiwa Rashid, hapa Ingusi hawa wazazi wanadanganywa kwamba ati masomo ya sekondari ni bure, ati wapeleke watoto shuleni, lakini wakifikisha watoto shuleni headmaster anaregesha hao watoto warudi nyumbani walete pesa ya lunch. Mimi ninaomba munichague niwe gavana wenyu. Nikiwa gavana wenyu, serikali yangu inaenda kulipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi hata mmoja atalipa shilingi kusomesha mtoto wake. Jambo la pili, mimi kwa maneno ya basari, mimi najua nyinyi watu wa Ingusi, ati kama hukupigia MCA kura anakunyima fomu ya basari, kama hukupigia MP kura anakunyima fomu ya basari. Mimi kwa serikali yangu, mkinichagua kama gavana wenyu, nitatoa masuala ya basari kwa wanasiasa. Ukitaka fomu ya basari unaenda kwa headmaster ama head teacher, ndio unapata huko fomu ya basari. Wazee ambao wako hapa, mimi ninaomba wazee wangu, mzee yoyote ambaye ako na miaka 60 kuenda juu ama mama yoyote, mkinichagua kama gavana wenyu, serikali yangu inaenda kuwachukulia NHIF card. Hakuna mzee yoyote atalipa shilingi hata moja kutibiwa kwa hospitali ya County Government of Kakamega. Mimi ninajua wamama ambao wako hapa, hao wamama, Mheshimiwa Boni, wamedhulumiwa sana. Wanaamuka asubuhi, kazi yao imekuwa kwenda kuchota maji kwa mtoni. Mimi nataka munichague mambo ya wamama kwenda kwa mtoni mara 5 kwa siku, kwenda kuchota maji. Mama anapanda mlima mara 5. Hata ikifika jioni ukiita mama ushike yeye kidogo, mama amechoka, hata hakuna kitu anaweza fanya. Wamama Wamama mimi nawaomba na siwalazimishi, ninawaomba kwa unyenyekevu, munipigie kura niwe gavana wenyu, nihakikishe nimeleta maji ya mfereji katika maboma ya wamama, kwa sababu hii mambo ya mtoni, unapata mtoto wetu, mtoto class 8, form 1 mpaka form 4, akitoka shuleni anatumwa aende kwa mtoni. Kule kwa mtoni ndio anapata mimba za mapema. Ukweli ama uongo? Mimi nataka kukomesha. Nimeona wapinzani wangu wanasema pia hao wataleta maji, lakini hao wanasema wataleta maji na watawaletea maji ya mita, ati mkuwe mnalipa kila mwezi. Nyinyi mna pesa ya kulipa maji kila mwezi? Mimi serikali yangu inaenda kwa hiyo mtoni yenyu, hiyo mtoni yenyu inaenda kuchimba maji hapo. Ikichimba maji hapo, tunaweka hapo maji kwa tank, tuna pump maji huku juu kwa mlima. Hiyo maji yenyu tunawapatia free of charge, hakuna kulipishwa maji katika boma zenyu. Sasa nyinyi mmesikia nikitukana mtu kweli? Si mimi naomba tu kura yangu, si ninauza tu sera yangu? Sasa tafadhali si munisaidie hii kura ya gavana bana. Mimi naomba bana, mtanipatia? Wangapi wanasema Cleo Malalah for governor? Ama mnanienjoy? Ama mnanidanganya? Ama mtanikula mniache? Iko ndani ya roho, ndani. Nyinyi ni watu wazuri, hata kama niko na kitu nitaongeza kitu kidogo. Mwisho, mimi ninasikia, mumesikia Mheshimiwa Oparanya amemaliza miaka yake 10. Sasa ile kitu Oparanya anafanya sasa, ameamua atuletee ati mtu atulazimishie kuwe gavana wetu. Huyo mtu ambaye Oparanya ameleta, mumesikia yeye ndio amekuwa kiongozi wa stima Kenya nzima. Yeye ndio amekuwa akisimamia stima. Ukikuja hapa Ingusi, ukiona hata waya ya stima inabagua, inaenda ikipata nyumba ya permanent inaingia, ikipata ya matope inaruka. Huyo mtu anaitwa Fernandes Barasa. Huyo ndio mtu ameiba pesa ya stima. Mumesikia 10.2 billion pesa ya stima ilipotea.
Watu wangapi hawana stima kwa nyumba zao hapa? Huyo mtu ndo ameiba pesa yako. Sasa wewe utapigia yeye kura kweli? Utapigia yeye kura? Sasa leo wacha niwaambie story ya mwisho. Mheshimiwa Rashid, leo saa 8:30 ati wameitana mkutano. Mheshimiwa Raila ameita mkutano Nairobi. Nyinyi mnajua Mheshimiwa Savula alikuwa anasimama kwa tikiti ya DAP. Sasa Raila ameona vile mimi nimetafuta kura na mambo inaonyesha kwamba mimi nitapita na 70%. Wameshikwa na wasiwasi. Wameita mkutano Nairobi saa 8:30. Kwa hiyo mkutano Oparanya alikuwa ndani, Savula alikuwa ndani na Baraza alikuwa ndani. Ati wanasema wanataka Ayub Savula akuwe deputy governor wa Fernandes Barasa, ati ndio wanishinde mimi. Hao watu wanaweza toboa kweli? Na mimi nakumbusha Mheshimiwa Raila, wewe Mheshimiwa Raila, wewe ndio umekuwa ukipigana na mambo ya ufisadi Kenya hii. Wewe ndio umekuwa ukisema utashika watu wote ambao wameiba. Mbona unaletea watu wa Kakamega watu wawili ambao wako na kesi kotini ya uwizi? Mheshimiwa Fernandes Barasa ako na kesi kotini ya kuiba stima 10.2 billion. Mheshimiwa Ayub Savula ako na kesi kotini ya kuiba 2.4 billion. Kwanza Savula hakuiba peke yake, aliiba yeye na bibi zake wawili. Sasa ati Kakamega muwe na governor ambaye ako na kesi kotini, muwe na deputy governor ako na kesi kotini. Wakifungwa nyinyi mtakuwa na viongozi kweli? Sasa msimame na Cleophas Malala. Nataka nikisema Cleophas mnasema Malala, nikisema Malala mnasema governor. Cleophas Malala. Mwisho, nimeona hapa viongozi wa bunge ambao wanatafuta kura, and I want to state my position on this matter ya maneno ya ubunge ya Mumias West. Mimi kama kiongozi wa Kenya Kwanza, mnajua vizuri sana tuko hapa na ndugu yangu Rashid Mohamed ambaye anatafuta ubunge hapa Mumias West. Nyinyi mnajua vizuri sana Mheshimiwa Rashid ako kwa chama cha UDA. Nataka msikie vijana. Vijana nataka msikie. Mheshimiwa Rashid ako kwa chama cha UDA. Tuko hapa na Mama Jacqueline Okanya ambaye amesimama kwa chama cha ANC. Mimi nataka kupeana mwelekeo. Mimi ninajua vizuri sana Mheshimiwa Khalwale, hapa Mumias West huyu mbunge anaitwa Naika. Kutoa Naika inahitaji maarifa na kichwa, mpaka tuweke vichwa zetu ndani. Mimi kama kiongozi wa Kenya Kwanza, mimi nasema hivi, kama Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Mudavadi walikaa chini wakaelewana, Ruto apeperushe bendera. Kama mimi na Mheshimiwa Khalwale tulikaa chini tukaelewana, mimi nikapeperusha. Hata mimi nataka huyu Rashid na huyu Jackie tuchague moja aende atoe Naika. Sasa nyinyi ndio mtaamua, si ndio? Mnataka mama ama mnataka Rashid? Mnataka mama ama mnataka Rashid? Sasa mimi nawaachia hiyo. Mimi nawaachia hiyo, si ndio? Sasa wangapi wanasema wao wawili waelewane, tulete kiongozi mmoja? Mnakubali hiyo maneno? Mheshimiwa Khalwale, kwa sababu Rashid ameongea, wacha mama aongee, alafu tutarudi hapa next week tukubaliane. 1 minute tu.
Ingusi, Mravalemu, nipatie salamu za gavana wetu Cleophas, munipatie salamu za seneta wetu Khalwale. Majina yangu ni Mama Jackie Okanya, nendi na Bakolwe, na ninaomba kwamba mnipatie nafasi ya ubunge. Sawa sawa, nitakuja.
Sema mimi nakaribisha Mheshimiwa Boni Khalwale atuongeleshe.
Thank you. Thank you, bana beru. Bana beru b'Ingusi bwakhia. Muhonji bulayi. Pole khumuchelebitse, lakini Mungu yuko, tumefika. Ninakuja hapa kuomba kura. Kuomba nini? Kura yenye ninaomba, ninaomba kwa jina ya Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sikia wewe, sikia wewe, sikia maneno ya uchanja katika siasa. Nimekuwa katika siasa miaka 20, uchanja sina uchanja hata kidogo. Wakati Mudavadi walikubaliana na William Ruto, walikuja kumuuliza, waliuliza nyinyi? Wakati Malala na Khalwale walikubaliana, tuliuliza nyinyi? Mudavadi na Wetangula walikuja Mudavadi na Ruto walikuja kumtangazia. Khalwale na Malala ndio hawa tunamtangazia. Kweli urongo? Sasa Malala, wewe ukiambia hawa watu sisi viti kubwa tumejiamulia na hii kiti ndogo tuwarudishie, unawachanganya. As a leader in my community, as a leader in my community, mwenye nimefanyia Uwanga kazi hii yote yenye mnajua, mwenye nimefanyia Kenya hii mambo yote mnajua, ninakuja mbele yenu kumuomba kura ya president, mpigie William Samoei Ruto. Mulamuhupira. Ninakuja kumuomba kura yangu ya senator, munipigie mimi Dr. Boni Khalwale. Mulamuhupira. Kura ya governor, mpigie Mheshimiwa Cleophas Malala. Mulamuhupira. Wale kura ya MP wa Mumias West. Tulia, tulia, tulia. Sikia. Wale, wale. Nataka tuonyeshe heshima. Wakati ninazungumza niko na jambo la kumwambia kuongeza na ile yenye mnajua. Kura ya MP ya Mumias West inaisha leo kwa sababu mpaka tufuate ukweli. Kijana Malala tunataka kumpatia kazi kubwa ya governor, na Mama Okanyo anaomba kura ya MP, na Mama Okanyo, matangazo ya kuaminika inasema kwamba Mama Okanyo ni mama wa Cleophas Malala. Wale! Kwa hivyo mimi naona kazi kubwa ya gavana tupatie Malala, na kazi ya MP Mama Okanyo akae nyumbani atengeneze chakula. Mheshimiwa Rashid. Vijana, Mheshimiwa Rashid afanyie watu wa Mumias West kazi. Na wewe Rashidi, wakati wewe unaenda kwa boma ya kina Malala, uende kwa kunyenyekea ukijua kwamba kwa sababu ya heshima mama ya Kileo amekuachia. Sasa mama ya Kileo aende apike chakula, Rashidi awe MP. Wale! Wale! Thank you very much.
Haya, asante sana Mheshimiwa Khalwale. Sasa tuko hapa na wamama ambao wanatafuta kiti cha woman representative. Nataka Mama Connie Lusweti atusalamie dakika moja, alafu tuko na mama wengine watusalamie, alafu tumalize. Mheshimiwa Boni, go down.
Vandu va Mumias West, mlembe mlembe handi. Mimi ndio mama Dr. Connie Lusweti.
Nimesimama kiti ya Women Rep kwa tikiti cha ANC. Nimekuja tu kwa unyenyekevu kusalimia watu wa Mumias West Mulembe. Kitu ya pili ambayo nimefurahia hapa ni kwamba watu wengi hapa ni wa Kenya Kwanza. Mulembe Kenya Kwanza. Alafu kitu ya mwisho ninaomba tu kura. Ninaomba kura kwa unyenyekevu. Hii kura ya Women Rep nimepima, naona ninaweza fanya. Niwaletee maendeleo. Sitaki kuongea sana, mumekaa hapa kwa muda. Mtanipea hii kura niwafanyie kazi. Wapi mikono ya Dr. Corney Lusweti? Asanteni, mubarikiwe.
Huyu anaitwa Dr. Corney Lusweti, amesimama kwa chama cha ANC. Tuko na mama amesimama kwa chama cha UDA, Mama Hadija Nganyi.
Abana befu baingusi mulembe. Nesie Mama Hadija Nganyi nende omukhana bwibo. Haya, haya, haya. Haya, haya, asanteni, asanteni, asanteni. Erulanga Mumias mungo walicho. Kama mukoko, simwamanya mukoko neshirundo. Nga mulutsi Mama Hadija Nganyi saino, mulakalukha ingo nende mapesa mufuko. Abana befu, esabanga mukhonye, mumbese ikura ya Women Rep Kakamega County, mulakhonya. Mwenyerere Mungu. Murio muno sana, Nyasaye abe nenyu, esabanga muyesie viongozi wa Kenya Kwanza ikura. Murio muno sana.
Sasa sisi tumemaliza mkutano. Tuko pia, nataka ingia ndani kidogo. Mimi mwisho, mimi serikali yangu nimesema nusu ya serikali yangu nitapatia wamama na nusu nitapatia wanaume. Mimi nimeanza kutembea hiyo safari kwa kuchagua deputy governor wangu akuwe mama, na hako na mimi hapa nataka wasalamie mjue jina yake.
Abawanga banje mulembe. Mulembe handi. Lano obwami bwitsanga buno bulimu amatunda malayi kaba mama. Khwenya khukasya ebiashara nende tsikasi. Khube nende amapesa mumufuko. Khulinde abana, khusomye abana, khulinde abakofu befu, khubakwe, banule. Mwinjisi yoburuchi bulimu mama. Oburuchi bulimu bunulu nende raha nende obuyanzi. Khwenya khwikura Cleo, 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 Cleo. Murio muno, Nyasaye abalinde.
Haya, anatosha ama hatoshi? Haya, acha Mheshimiwa Rashid amalizie, alafu sisi tuende.
Haya, wamama oye! Vijana oye! Mumefurahia wageni? Wangapi wanasema? Wangapi wanasema tutembee na Cleophas Malala? Wangapi wanasema tutembee na Senator Khalwale? Wangapi wanasema tutembee na Dr. William Ruto? Sasa Malala, leo imekuwa siku yako na ndugu yangu mkubwa hapa Boni Khalwale. Hawa Wawanga ni watu wangwana. Ne abana befu muuliranga esie ndo mwana wenyu shina bwene ne shingana mmanyire abana befu isaino kuli khukhaba shina bwene. Wewe wacha makelele hapa, wewe utaenda Matungu wewe sahi, my friend. Ala wewe, ala mimi naongea na wewe unaongea. Muuliranga abana befu vamama nende vapapa ni mchamendo mwana wenyu sina bwene shingana mmanyire kata bakupanga obuyeka bano bamanyire selala mbe buwanga aliozo omundu mulala owali minister okhurula khumia sina bwene. So ndugu yangu Malala, without wasting time, hawa watu ni wangwana Ndugu yangu Boni Khalwale, I can assure you, you are already a senator. Na ndugu yangu Cleophas Malala, ile mimi naomba vile umesema hapa, naomba tutembee pamoja kama vijana. Si ni kweli mama yangu? Hii constituency ya Mumias kweli Naicca atawezana nayo mimi nikiwa hapa na Malala? Nikiwa hapa na Khalwale Naicca ataweza kweli? Kwa hivyo mtanipatia hii nafasi niwafanyie kazi. Hebu nione wale wanasema wanataka nikuwe mbunge wao hapa. Basi. Na mwisho kabisa, vile Malala amesema hapa, huyu Jackie Okanya ni dada yangu mimi. Muranga. Jackie Okanya uno no mkhana wefu, no mwana wefu muwanga. Shina wene ni makosa kubwa kuise uchache esienda ngano kandi okona ngando mwana wefu mkoko angano. Shina makosa kenako. Nese shemanyire shingana mmanyire Jackie lalo mkoko efo wamuruma naira ingabo omusuku nara lifumo mana nakhurera omwiwa olangungwa Cleophas Malala. Lanefwe khumalire khwiyama ingabo omwiwa wa Jackie akhurerire ouli Cleophas Malala niye khutsitsanga okhukama eisala sha gavana, lakini shokhunyala khukama omwiwa khandi khukame mama tawe. Eshiwanga na makosa. Karibu sana Cleophas.
Nyinyi mlikuwa mmenipangia, si ndio? Lakini Mheshimiwa Rashid, kijana sikia, Mheshimiwa Rashid, hii maneno mmeongea hapa, mimi ni kiongozi natosha. Mimi nitakaa chini, nitatatua na nitawaletea huyu Rashid vile mnasema nitawaletea. Sawa sawa, msiwe na wasiwasi. Ile kitu sitaki, ile kitu vijana sitaki. Huyu mama Jackie ni mama ambaye ako na heshima yake, si ndio? Hata kama tutamuongelesha, tumuongeleshe na heshima so that akienda chini akuwe mama ambaye ana support pia Rashid na roho yake yote, si ndio? Vile Mheshimiwa Khalwale pia ananisupport, si ndio? Tusiwakosanishe, wasipigane, hao wote ni watu wetu, si ndio? Na mimi ni kiongozi natosha, na mama hiyo ananisikia, si ndio mama? Mimi najua. Basi mimi nataka kumaliza mkutano kwa sababu masaa imeenda. Tumekubaliana. Mimi nilikuja hapa nilichelewa kwa sababu niliambiwa ati nyinyi ni watu wa Raila Odinga. Hivyo ndio niliambiwa hapa. Hebu nione watu wa Raila hapa. Kama wewe ni mtu wa Raila, inua nikupatie kitu. Raila, Raila. Kata somo langu. Haya, hebu tuone watu wa William Ruto hapa. Ruto, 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 Ruto. Basi sasa nataka kutoka pale kuenda chini.